Cash. Nawatakia mema. Mimi I don't have war with them. Siku ile wataamua tutapigana, tutapigana. Lakini kwa sasa maana hawajaniambia tupigane, sitaki kupigana. Semeni amen. Kuna watu wanasema Pastor Kanyari, pigana, pigana, simama uchukue mkuki. Sitaki kupigana kwa sasa, na sitaki kuongea mabaya kuhusu anything. I just want to be quiet. Najua mimi najijua na kuongea. Watu wananijua katika TikTok, katika kuongea. Wakati niliingia TikTok, watu walisema Kanyari umeingia TikTok. Lakini mimi nilijua nikiingia TikTok watu watanipenda tu, kwa sababu nina roho ya kupeana. Nilianzia kupea wakubwa wote wa TikTok kitu kidogo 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 kidogo. Sasa hakuna mtu anaweza kupiga. Sema amen. Wale walikuwa wananiita shetani na kuuliza, halo, naingia birthday yako, habari yako? Umesema mimi ni shetani eh? Hii simu inafanya M-Pesa ama haifanyi? Ambia inafanya. Angalia, naweka kitu. Maana najua zawadi ya mtu umfungulia mtu mlango. Ambia jirani yako zawadi ya mtu. Hiyo ni kitabu gani? Which book? Baby yuko karibu, yeye ndiye anajua vitabu. Dominic hajui vitabu. Zawadi. Wacheni tu nisome mstari moja. Wangapi wataniruhusu nisome? Wacheni tu nisome just one verse. Ingawaje leo ni siku ya kuomboleza. Nilipenda Bettybayo sana. Yeye ndio hakunipenda. Sema amen. Maana tuliachana leo, akaolewa next week. Lakini mimi sijawahi oa until today, na nimekuwa nikilea watoto hao. Na hata wakati aliolewa na harusi, aliolewa na hiyo kwenda ushago, bado mimi niliendelea kusaidia watoto wangu hata akiwa ameolewa.
Yes.
Na I think hii upole wangu na uzuri wangu. Unajua mimi nakuwa na mdomo sana, lakini kwa social media huko nini nini nini. Lakini ikifika mahali tupigane, mimi sinaga hiyo mambo. Mimi husamehea watu mambo mengi sana. Si maploti nimenyang'anywa na ninanyamazia watu. Kuna mahali mtu alininyang'anya eka 2 ya shamba, nikafikiria, nikaona hii hata niko na eka 20. Hiyo 2 wachana naye, wacha aende naye. Na nikamsamehe. I think hiyo uzuri wangu watu wanaichukua kama coward. I'm not coward. But nature yangu sio nature ya vita. Kila mtu ana nature yake. Mimi nature yangu ni ya kuitisha mbegu.